Rais Uhuru Kenyatta amezindua rasmi ujenzi wa uwanja wa michezo wa klabu ya Ulinzi katika kambi ya jeshi ya Lang'ata. Uwanja huo ulioko kwenye ardhi ya ekari 35 utatumika kwa aina yote ya michezo. Uwanja wa mpira utakuwa na uwezo wa kuwa na mashabiki 18,000 na chini ya mwaka mmoja timu ya Ulinzi itakuwa na uwanja mpya.
Benjamin Nyangweso, top scorer in Kenya Premier League. He's the current Ulinzi Stars coach.
Baada ya kufungua uwanja wa kitaifa wa Nyayo, Rais Uhuru Kenyatta amerejea tena. Raundi hii anafungua uwanja wa michezo wa Ulinzi.
Probably the teams which are more organized and also they can also apply, and probably maybe and they can be able to come and use this facility. I mean, it is not only for KDF, but also we will also the communities around us and our sportsmen can be able to enjoy this facility.
Na timu ya Ulinzi ambayo inashiriki ligi kuu nchini ina hamu ya kudunda mpira katika uwanja wao mpya.
But itakuwa pia ni advantage kwetu hapa because ni nyumbani kabisa na ndani ya kambi. Itakuwa ni home ground yetu ya ambaye itakuwa ngumu kwa teams kupata point hapa. So tunaweza sema tunashukuru, hata naomba iishe haraka sana kama turudi pande hii.
Watafunganya virago kutoka uwanja wao ambao wamekuwa wakiujua wa nyumbani wa Afraha mjini Nakuru. Kocha wa timu ya Ulinzi Benjamin Nyangweso anasema wako tayari kwa msimu mpya wa ligi.
Tuko na uwezo pia ya ku challenge Gor Mahia. Last season tulikuwa nayo tuwa challenge but COVID karibu. So this time pia tunataka at least tuone vile tunaweza watoa hapo pia tuchukue ligi pia.
Kutoka kambi ya Lang'ata, mimi ni Steve Shitera.